Serikali ya kaunti ya Mandera inanuia kuweka barabara lami katika eneo hilo ili kupunguza visa vya vilipuzi ambavyo hufichwa ardhini na magaidi wa Al Shabaab. Mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman kidogo alikuwa ametatizika kimawasiliano, lakini namuona yuko shwari hivi sasa. Faisal, nilikuwa nimekuuliza hii barabara iko wapi, inaunganisha miji gani na gani, na vile vile umbali wake pengine tuweze kufahamishwa hivyo.
Naam, shukran sana Nimrod. Ulivyosema, serikali ya kaunti ya Mandera umeanzisha mradi huu wa kupiga lami barabara ambazo zote ziko vitongojini mtaani kaunti ya Mandera. Barabara hivi ambazo niko sahihi ni barabara ambayo unaunganisha kaunti ya Mandera na Elwak. Vile vile inaelekea hadi Rhamu, inaelekea pia hadi kaunti ya Wajir. Na wengi ambao tumezungumza nao pia walituambia kuwa hii ni barabara ya lami ya kwanza kwayo kutengenezwa ama kwayo kuwekwa katika kaunti ya Mandera tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Na wanasema pia kaunti ya Mandera, kumbuka, umekumbana na visa vya vishambulizi la kigaidi na kuanzia mwaka 2013 hadi 15 kaunti ya Mandera imeweza kushuhudia visa 209 vya shambulizi kutoka kigaidi. Na hivi visa hivi wamesema sasa walipopata barabara hii ya lami imeweza kusaidia, maana wagaidi walikuwa wanajificha na kuja kuteka ardhi vilipuzi ambaye ilikuwa inaleta madhara mingi kwa wakazi, na hasa kuna mara ambao gavana wa Mandera pia aliweza kuwahi kubahatika na vilipuzi hivyo katika kaunti hii ya Mandera. Na waliweza sema kuwa wataweza kuendeleza mradi hii hadi kaunti ndogo za kaunti hii ya Mandera. Niko tu na waziri wa barabara Bi Zulekha, na tapenda tu kuzungumza naye kumuuliza jinsi mradi huu umeweza kusaidia kaunti hii ya Mandera hasa kiusalama na kibiashara. Karibu.
Okay. Asante, my name is Zulekha Harun, Waziri wa Barabara, Mandera County. The tarmac you're seeing here, this is the first time we ever got tarmac in Mandera County. Since independence. We've done tarmac within the town at 25 kilometers. It is covering the entire town. And it has really improved the security of this town. If you look at it in the past 3 years, we didn't have security issues in this town. And it's because of the majorly contributed by the tarmac. We used to have the murram, which the terrorists and the enemies will come and implant the IEDs. It's no longer there. In the tarmac, they can't. And it has really helped the security agencies to move around and provide security very well for the county. Secondly, it has contributed to the beautification of the town. The town is very clean, no dust. People are comfortably doing businesses. We have trees all over. The environment has really improved, courtesy of this tarmac road. The other thing is, if you see the roads between sub-counties, it has also improved and the impact is immense. We've reduced the journey between the wards and villages up to 5 hours. A journey that is used to take around 8 hours is now taking 2 hours. Like the road between Banisa to Mandera, Banisa to Rhamu, Rhamu to Elwak. And we're working so hard to do the rest of the roads, inshallah. The other thing is the maternal mortality rate has reduced thanks to this tarmac road again. Access road to the villages is very good. The person who is sick or the mother who is going to deliver is taken to the hospital, and within minutes, she's attended to. The ambulances can rush, and 5 minutes time, click of a button, she's delivered the baby thanks to the roads. His Excellency has put a lot of effort in this, and inshallah this will be part of his legacy in terms of development, and we will do all over. I will hand over to my chief officer to say a word.
Muda ndo kidogo.
Mpatie, lakini muda hairuhusu, naambiwa nikatizwe. Nimrod, unavyosikia hii barabara ya lami ni barabara ya kwanza kuwahi kutengenezwa katika kaunti hii tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Maana eneo hili la kaskazini wengi wanasema umetekelezwa na serikali zilizokuwa ongezeni mbeleni, na ugatuzi umeleta baraka kwao, na wengi wanasema walikuwa tu wamesoma barabara ya lami kwenye vitabu na sasa wanaiona na macho yao. Kwako studioni.